Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Machi 7, 2024, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema siku ya wanawake kilio ni kina mama hawajafikia nguvu kamili za kuamua. Kilio cha kina mama hawajafikia nguvu kamili za kuamua. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini mapato kubeti ya paa vijana wapewa onyo. Mapato ya beti kupaa vijana wapewa onyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na Samia aonyoosha kidole sekta ya nishati adha ya kukata umeme. Samia anyoosha kidole sekta ya nishati adha ya kukata umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa kwenye gazeti ya Nipashe kurasa za mbele, azimio la Mtwara Chadema sasa hadi kieleweke. Hilo ni azimio la Mtwara Chadema sasa hadi kieleweke. Vigogo wajifungia, Mbowe atoka na hoja 10 mezani za kushinikiza. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe, changamoto 21 kati ya 25 za muungano za tatuliwa. Uone ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe linaandika changamoto 21 kati ya 25 za muungano za tatuliwa. Lakini Pik aitaka Baka kuwaambia ukweli mashabiki. Kumradhi, hiyo ni upande wa michezo. Kuna habari bado inasema vifo tata vya watu 8 waliotetemeka na kuanguka. Vifo tata vya watu 8 waliotetemeka na kuanguka, 30 hoi wodini, matibabu na polisi waumiza vichwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Othmani na Dorothy wapewa funguo za kuongoza ACT Wazalendo. Na hapa kuna habari kubwa ikionyesha habari picha ni Othmani pamoja na Dorothy wakiwa ni viongozi wapya wa ACT Wazalendo. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Gamondi, ligi kuu silaha tosha kwa robo fainali. Huyo ni Gamondi asema ligi kuu ni silaha tosha kwa robo fainali. Lakini Simba yapigishwa kwata Morogoro. Simba yapigishwa kwata Morogoro ni kutoka kwa Tanzania Prison baada ya kukubali kichapo. Simba yakubali kichapo kwa Tanzania Prison kwa kutandikwa goli 2-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Piki aitaka Baka kuambia ukweli mashabiki. Huyo ni Piki ataka Baka kuambia kweli mashabiki. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari ukurasa wa 2, Rais Samia mgeni rasmi The Citizen Rising Woman. Rais Samia mgeni rasmi kwenye The Citizen Rising Woman. Lakini waliofungwa kwa kugomea chanjo ya surua waachiwa. Watu waliofungwa kwa kugomea chanjo ya surua waachiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini Somalia kufungua fursa mpya soko la bidhaa za Tanzania. Somalia kufungua fursa mpya soko za bidhaa za Tanzania. Lakini Chadema na mkakati mpya kudai katiba. Au ni Chadema na mkakati mpya wa kudai katiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema House Girl adaiwa kufanyiwa ukatili Moshi, mwajiri atiwa mbaroni. House Girl adaiwa kufanyiwa ukatili Moshi na mwajiriwa wake hatiwa mbaroni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kishindo cha timu mpya ACT Wazalendo. Kishindo cha timu mpya ACT Wazalendo, Dorothy Semu au arithi mikoba ya Zitto, huku Othmani akichaguliwa mwenyekiti mpya kutimiza wosia wa Maalim Seif. Lakini waanza kwa kishindo kutangaza mkakati kushinda dola. Jussa Machinjita wachomoza. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kuhusiana na uchaguzi uliofanyika wa ACT Wazalendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema serikali kuvuna bilioni 200 michezo ya kubeti. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Bashungwa amsimamisha meneja TANROADS. Bashungwa amsimamisha kazi meneja TANROADS. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini SUA yapata chanjo ya samaki. Surua yapata chanjo ya samaki. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. SMZ SGMT wajadili hoja 4 za muungano. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Samia aishukuru AfDB ujenzi wa SGR na mradi wa BBT.
Huyo ni Rais Samia aishukuru AfDB ujenzi wa SGR na BBT. Lakini ampongeza rais wake kupata tuzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Bado kuna habari inasema sababu ongezeko madeni Afrika zatajwa. Lakini Zitto Duni Haji wapata warithi wa ACT Wazalendo. Zitto na Haji Duni wapata warithi wa ACT Wazalendo. Marekani asifu ujasiri wake. Ni kweli kusimamia demokrasia, utawala bora. Huyo ni Rais Samia asifiwa na Marekani kwa utawala wake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, kwa kuwa na utawala wenye demokrasia. Hiyo ni habari kwa kina kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye michezo. Linaandika Simba Chali. Gazeti la Habari Leo linaandika Simba Chali. Kuna nini? Ni baada ya kupokea kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Prison. Lakini Azam ya kwea kileleni. Azam ya kwea kileleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Yanga yajipanga kushinda mechi 4. Yanga yajipanga kushinda mechi 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Mangungu Simba haijauzwa. Huyu ni Mangungu akanusha kwa taarifa zinazozagaa eti Simba imeuzwa. Yeye asema Simba haijauzwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo. Lakini tukiachana gazeti ya Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Majira. Linaanza na habari inayosema stahili aliyotumia Samia kuinua kielimu jamii ya Wamasai. Stahili aliyotumia Rais Samia kuinua kielimu jamii ya Kimasai. Hiyo ni habari kurasa 11. Lakini Madedi Tabora waagizwa kutenga bajeti ya ardhi. Madedi Tabora waagizwa kutenga bajeti ya ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini LSF Enabel za saini mkataba wa bilioni 10.7. Balozi wa Marekani akunwa na Rais Samia. Balozi wa Marekani akunwa na Rais Samia, asema uongozi wake umekuwa imara, jasiri katika kusimamia misingi ya demokrasia, utawala bora. Nchimbi asema anafuata utawala bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini makamu wa rais aongoza kikao cha SMZ na SGMT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inasema ACT Wazalendo yapata safu mpya ya viongozi. Na kwenye kurasa za michezo za gazeti la Majira linaandika Simba yawekwa lock up na Tanzania Prison. Simba yawekwa lock up na Tanzania Prison. Afande Mbangula apeleka kilio Msimbazi. Huyu ni Afande Mbangula apeleka kilio Msimbazi, ni baada ya kuitandika Simba goli 2-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bodi ya michezo kubahatisha yazidi kupata mafanikio. Bodi ya michezo kubahatisha yazidi kupata mafanikio. Hiyo ni habari kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Majira upande wa michezo. Lakini tukiachana na gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari ukurasa wa pili, serikali ya wakaribisha wawekezaji upande wa miradi ya reli. Serikali ya wakaribisha wawekezaji upande wa miradi ya reli. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini GBT yajivunia uchangiaji mkubwa wa pato la taifa, wafikia shilingi bilioni 170.43 kwa mwaka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini hoja nne zilizosalia za muungano kuchakatwa. Hoja nne zilizosalia za muungano kuchakatwa ni swala la sukari, usajili wa vyombo vya moto, bodi ya pamoja na mgawanyo wa mapato. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mpango awakumbusha viongozi SGMT na SMZ kuhakikisha lengo la kuulinda na kuutetea muungano unafikiwa ili kuwezesha umoja wa undugu baina ya pande zote kuendelea kukua zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kitita kipya NHIF kuongeza dawa 247, changamoto ya kukosa dawa vituoni kukoma. Hicho ni kitita kipya cha NHIF kuongeza dawa zaidi ya 247 na changamoto ya kukosa dawa kukoma vituoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Bashungwa amsimamisha kazi meneja TANROADS Lindi. Bashungwa amsimamisha kazi meneja TANROADS Lindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kurasa za michezo gazeti la Wamachinga linaandika Zahera hapa kuibana Yanga. Huyu ni Mwinyi Zahera hapa kuibana Yanga. Simba yatandikwa goli 2-1 na Prison. Simba yatandikwa goli 2-1 na Prison. Kigovu TFF wafichua ukweli mkataba wa Dube na Azam.
Kigogo TFF wafichua ukweli mkataba wa Dube na Azam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele linaandika watu 6 wafa kwa mafuriko Malawi. Watu 6 wafariki dunia kwa mafuriko Malawi. Lakini sitaki kusikia habari ya mtoto si riziki. Sitaki kusikia habari ya mtoto si riziki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Samia amiminiwa sifa lukuki na asasi za kiraia za koshwa na anavyojiheshimu misingi ya demokrasia. Lakini GBT yachangia shilingi bilioni 170.4 mapato ya serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Uelekeo, jela ni mateso. Gazeti la Uelekeo linaambia wana Simba jela ni mateso, usiombe kukutana na hawa Mamelodi. Hiyo ni habari inasema usiombe kukutana na hawa Mamelodi. Lakini kimenuka Chaneta, kafu ya kagua viwanja chani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini wacha Prince Dube aende. Wacha Prince Dube aende. Lakini habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania kurasa za michezo ni Yanga kutandikwa goli 2-1 na Prison. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Karia bado nipo sana TFF. Huyo ni Karia asema bado nipo sana TFF. Kocha anika faili la Maxi. Kocha anika faili la Maxi. Dube imeisha hiyo. Agoma kurudi Azam, adaiwa kurudisha kila kitu. Huyu ni Prince Dube Mpumelelo, agoma kurudi Azam, adaiwa kurudisha kila kitu. Lakini Mbangula amtibulia Benchikha, Prison yaizidi ujanja Simba, Mashujaa pressure. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna habari kubwa inayosema mmesikia Arsenal inabeba. Mmesikia Arsenal inabeba. Hiyo ni habari ya kimataifa, ni kuhusu Arsenal. Swali linauliza mmesikia Arsenal inabeba. Lakini Alonso Bayern kitu kinapikwa. Alonso na Bayern ni kitu kinapikwa. Kiangazia gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Dr. Mpango, vikao vya kujadili muungano vina maslahi kwa taifa. Huyo ni Dr. Mpango asema vikao vya kujadili muungano vina maslahi kwa taifa. MIF imechangia maendeleo ya elimu. Huyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini mafuriko yaua watu 6 Malawi. Mafuriko yaua watu 6 Malawi. Utafiti wa kupima wanafunzi utasaidia kuondoa changamoto. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika Simba chali Morogoro. Simba chali Morogoro. Hatua ya makombe FA kupigwa leo. Lakini Yanga kuifuata Namungo leo. Mlandege Kundemba ngoma draw. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo, na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.